Kwa majina naitwa Steven Dismas Robert, ni mchezaji wa timu ya Sokoni.
Kiufupi umepokeaje ligi ya Kilimo Cup?
Kwa kweli ligi nimepokea vizuri, hata wenzangu wa Ikungi hawa wamepokea kwa furaha, ndio maana unaona wapo wengi sana uwanjani, wamepokea vizuri sana ligi. Tunamshukuru mheshimiwa kwa kutuletea mashindano kama haya, tuko tayari kumuunga mkono mheshimiwa.
Tukirejea kwenye jina la ligi, ligi inaitwa Kilimo Cup. Sasa nakuuliza swali kwamba wewe umejipangaje na unazungumziaje kuhusu kilimo ambacho tuko kwenye msimu wa kilimo sasa. Unazungumziaje kuhusiana na mvua hizi zinazoanza kunyesha na shughuli nzima ya kilimo? Umejiandaaje?
Kwa kweli kwa mimi nimejiandaa, hata wenzangu nadhani wamejiandaa, na tunamshukuru mheshimiwa kwa kutuletea mashindano kwa muda huu, kwa sababu ukiangalia mvua zenyewe ndio zinanyesha. Kwa hiyo tutalima vizuri, mazao tutayapata tu kwa wingi. Tunamwahidi mheshimiwa tutamwangusha, atakuwa vizuri, tutakuwa bega kwa bega na yeye pamoja.
Ndugu mfuatiliaji wa Bazo TV, uko na ripota wako Joel Kadaga, na hapa tuko katika viwanja vya sekondari ya Ikungi. Tuko katika ligi ya Kilimo Cup, ligi ambayo imedhaminiwa na mbunge wa Singida Mashariki Bwana Jumanne Mtaturu. Sasa hapa niko na mchezaji mmoja wa timu ya Wakala, timu ambayo imeanza leo ufunguzi wa ligi hii wakicheza dhidi ya Sokoni. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Peter Stanislaus Kim, ni mchezaji wa Wakala namba 7.
Bwana Kim, umepokeaje ligi ambayo imeanza siku ya leo?
Ligi nimepokea vizuri na nashukuru sana mbunge wetu kwa kutuletea ligi hii, na pia tunaomba wafadhili mbalimbali au sponsor mbalimbali wajitokeze. Ikungi tuna vipaji, na pia tunamwahidi mbunge wetu kwamba hatutamwangusha katika ligi hii.
Na tunaona mpaka sasa mnaongoza goli mbili. Kwanza hongera sana. Sasa umeionaje hali ya mchezo imeanza kuingia mpaka unafikia nafasi ya kutoka nje?
Hali ya mchezo ni nzuri kwa sababu nashukuru kwanza sisi tunaongoza, na pia mwende nani uongozi umejiandaa katika ligi hii. Kwa hiyo naipokea vizuri na mchezo uko vizuri na naahidi ninashinda.
Kwa hiyo unawaambiaje wapinzani wako na timu zingine ambazo mnakutana nazo hapo mbeleni?
Sina maneno mengi, cha msingi nawaambia wajipange.
Sawa sawa. Nashukuru sana na mchezaji Kimu hapa katika viwanja kama nilivyosema. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia Bazo TV, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari nyingi ambazo zinakuja katika channel ya Bazo TV.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.